Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika exclusive interview, na leo nimekutana na mkali wenu, msanii wa vichekesho. Atakwenda kutuelezea ni kwa nini yuko hapa na anafanya nini. Mkali wenu, mambo vipi?
Na mambo poa kabisa bro.
Unaweza kuwaambia Watanzania labda huko hapa kuna issue gani umekuja kufanya na nini kinachoendelea?
Ya, niko hapa Tanzania kuambia kwamba kuna kampuni mpya kabisa, na sio mpya hii kampuni, ni ya muda mrefu ambayo ina experience katika ufanyaji wa kazi, inaitwa Jatu. Jatu ni kampuni ambayo inahusishwa na swala ya kilimo, viwanda na masoko. Na sasa swala zima ya kilimo. E bwana, Jatu kirefu chake ni jenga afya, tokomeza umaskini. Sababu ya kuwepo hapa ni kwa sababu ya jenga afya, tokomeza umaskini, alikadhalika ni Jatu ninachokimaanisha.
Siku za karibuni umetoa project yako mpya inayofahamika kwa jina la Baharia. Ni project nzuri sana, hongera kwa hilo.
Asante sana.
Wewe ukiwa kama baharia mkuu kama unavyojiita sasa hivi, cha kwanza naomba utuambie kwa unavyoelewa wewe, neno baharia linamaanisha nini?
Neno baharia lina maana ni watu ambao wanafanya kazi katika mameli, wa baharia, wazamiaji na kadhalika. Hiyo ndo maana halisi ya baharia. Lakini baharia ya kileo ni tofauti. Baharia ya kileo ni tofauti. Baharia ya kileo kila mtu anaichukulia anavyojua. Baharia yangu mimi, baharia ni mtu ambaye hajawahi kushiriki tendo lolote na msichana, hajawahi kuwa na mahusiano na msichana, hajawahi kufanya mapenzi na msichana. Mwanaume ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Hiyo ndo baharia ambayo ina maana gani mimi? Kwa maana mimi ni baharia ambayo sijawahi kushiriki mapenzi na msichana.
Okay, umesema kwamba maana halisi ya baharia kwa wewe unavyoelewa, kwa wewe ulivyoiwakilisha katika ngoma yako ni kwamba ni mtu ambaye hajawahi. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba hujawahi.
Yaani mimi ni mtu ambaye yaani ni mtu ambaye sijawahi kufanya mapenzi na msichana. Yaani hiyo ni kweli. Na mara nyingi nishawahi kusema, lakini huu kweli kabisa nazungumza nikiwa niko serious kabisa. Mimi ni mtu ambaye sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke. Naigiza na wanawake wengi wazuri tofauti, nafanya nao clip, na share nao ideas, lakini mtu ambaye sijawahi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke yeyote. Yaani huo ndio ukweli. Ukiona mwanamke nipo naye karibu, ni rafiki yangu tu. Sio kama changamoto sipati, changamoto napata nyingi, wanawake wengi wanatamani kuwa na mimi, lakini ni mtu ambaye najitengenezea mazingira mazuri ili mradi nije kuwa baba bora katika familia yangu. Unajua? Niseme bwana, siku mwanamke nitakayemuoa nikute niko sealed, niko mpya kabisa.
Tuzungumzie issue ya ambao uko nayo kikawaida siku hizi. Umekuwa na mtindo mkubwa sana wa kuwadisi mashabiki wa Simba, kuidisi timu ya Simba hasa pale inapokuwa imefungwa na timu nyingine. Huoni kwamba hiki kitu kinaweza kikakuathiri wewe katika kazi zako, kwamba watu wengi wanaokuwa wanakufuatilia kwamba utapoteza mashabiki wa upande mwingine kutokana na wewe jinsi unavyokuwa unawadisi pale wanapokuwa wameshindwa katika mashindano?
No, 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 mpira ni furaha, mpira ni mchezo, mpira ni hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema ati mimi ni Simba ni Yanga. Na ukiwa Simba huwezi kuwa Yanga, na ukiwa Yanga huwezi kuwa Simba. Yaani huo ndio ukweli. Kama ukiwa mwanaume huwezi kuwa mwanamke, na ukiwa mwanamke huwezi kuwa mwanaume. Mimi ni Yanga, naipenda Yanga japokuwa ni timu ambayo inaongoza kwa kufungwa. Maskini tunaziki kweli, lakini ndo Yanga. Jamani, kweli tunafungwa sana Simba, tunaziki. Hatujui mpira, lakini ndo Yanga yetu. Na mimi ni Yanga damu naipenda. So siwezi kusema ati kwa sababu nino mimi ni comedian. Kwa hiyo shabiki ya Simba eti akinichukia kwa sababu mkali anapenda Yanga atakuwa na akili vizuri. Kwa sababu kwa je nikipenda Simba mashabiki Yanga sasa atanichukia? Mimi napenda kitu kibovu. Yanga ni timu ambayo mzuri, lakini naipenda hivyo hivyo kutokana na mapungufu yake na ubovu wake, lakini ndio shabiki Yanga.
Okay, ni changamoto gani ambazo wewe kwako unazipata binafsi katika tasnia yako ya uchekeshaji ambayo unapitia?
Changamoto nyingi ndo kama hivyo. Mimi ni mtu ambaye sipendi kufanya mapenzi, wanawake wanalazimisha mpaka sometimes wanaona jamaa vipi? Jogoo apande mtungi, sio kajongoo apande mtungi, ila anajivunia kuwa mwanaume wa kwanza ambaye anafikisha sasa hivi zaidi ya miaka 23 sijawahi kushiriki tendo la ndoa na mwanamke. Wavulana wachache sana katika Tanzania leo, haswa maarufu. Unakuta mtu kama maarufu, mtu kama akina Ankila, akina Slay, akina Mbosso, mcheki mtu kama Mbosso watoto wanne. Lakini mimi najivunia ni mtu ambaye sijawahi, yani sio tu kushiriki. Sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke yoyote, ni comedian ambaye najitunza, najilinda. Hata nikifa leo hii moja kwa moja naenda peponi, ndio kitu ambacho najivunia kwa hiyo.
Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.